Moto unawaka kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika ya hatua makundi msimu huu. Kumekuwa na matokeo na matukio mengi ya kushangaza. Nani aliamini vibonde Jwaneng Galaxy wangeweza kumua kigogo Wydad Casablanca kwao pale Morocco? Achana na hilo, ulitarajia mabingwa Africa Football League Mamelodi wangekufa kwa TP Mazembe? Hii inaendelea kuthibitisha ugumu wa mashindano ya mwaka huu. Leo Ijumaa tena moto utawaka kwenye viwanja mbalimbali. Kwa Tanzania wakilishi Yanga tashuka uwanjani Ghana kuvana na Medeama ya huko. Ninakuletea dondoo muhimu za mchezo huu kama ifuatavyo. Yanga kisasi Medeama rekodi. Katika soka la kimataifa timu hizi mbili sio mara ya kwanza kukutana, kwani waliwahi kuvaana katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika mwaka 2016 ambapo Medeama walibuka babe. Katika michezo miwili ambayo Yanga walikutana na Medeama katika mashindano hayo, mchezo wa kwanza ulipigwa Juni 16 Dar es Salaam, uliisha kwa matokeo ya sare ya bao 1-1, huku mchezo wa marejeano ambao ulipigwa nchini Ghana Juni 26 mwaka huu ukishuhudia Yanga wakipoteza kwa kipigo cha mabao 3-1. Hivyo mchezo wa leo kwa Yanga ni kama mchezo wa kisasi cha mwaka 2016, huku Medeama wao wakitaka kuendeleza rekodi yao bora kwa Yanga. Rekodi zinaipa jeuri Yanga kimataifa tangu iliponunuliwa rasmi mwaka 2001 na mfanyabiashara maarufu wa madini Moses Armai. Medeama imekuwa timu ambayo inakuwa kwa kasi kwenye soka la Afrika, lakini mafanikio makubwa yapo kwenye soka la ndani. Kwenye mashindano ya kimataifa na rekodi ya kucheza hatua mtoano wa kombe la shirikisho Afrika kwenye vipindi tofauti. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika hii ni mara ya kwanza. Kwa upande wa Yanga wao kimataifa bado wanatambiana rekodi yao kali kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita ambapo walimaliza washindi wa pili wakipoteza mchezo mmoja tu kwenye uwanja wa nyumbani mbele ya USM Alger kwenye fainali ya kwanza na kupoteza ubingwa kikanuni kufuatia matokeo ya jumla mabao 2-2 kwenye michezo miwili ya fainali. Lomalisa apangua kikosi cha Gamondi. Kuelekea mchezo wa leo kunatarajiwa kuwa na mabadiliko kidogo kwenye kikosi cha Yanga kutokana na changamoto ya majeraha ambayo ameyapata mlinzi Joyce Lomalisa ambaye alipata majeraha kifundo cha mguu katika mchezo dhidi ya Al Ahly na anatarajiwa kukosekana kwa kipindi cha wiki moja. Pamoja na majeraha Lomalisa, mchezaji Jonas Mkude naye yupo chini ya ulinzi wa madaktari baada ya kupata shambulio la aleji. Lakini pia mfumo ambao amekuwa akiutumia kocha Mwargentina Miguel Gamondi katika michezo ugenini huathiri kikosi. Kuhusiana na uwezekano wa mabadiliko ya kikosi chake kwenye mchezo dhidi ya Medeama, Gamondi alisema, ukiachana na mabadiliko ya kimfumo kuendana na mahitaji ya mchezo, tunalazimika kufanya mabadiliko kutokana na changamoto ya majeraha baadhi ya wachezaji wetu, lakini pia kwa kuwa tunacheza ugenini dhidi ya wapinzani bora. Mfumo wa makocha. Hapa kutakuwa na vita kubwa kwani makocha wote wanaamini kwenye mfumo mmoja. Kwa upande wa wenyeji Medeama, kocha wao mkuu ni muumini mkubwa wa soka la kushambulia akitumia muundo wa 4-2-3-1 kwa kuwekeza nguvu kubwa katika kujenga mashambulizi ya kasi. Kwa upande wa wageni Yanga ambao wanaongozwa na Mwargentina Miguel Gamondi pia wanausudu zaidi soka la kasi na kushambulia, ambapo mfumo ni ule ule 4-2-3-1. Yanga anasemaje? Licha ya kuvuna pointi moja tu katika michezo yao miwili ya kwanza baada ya kufanikiwa kutinga hatua makundi ambalo lilikuwa lengo mama, uongozi wa Yanga umetangaza sasa hesabu zao ni kucheza robo fainali ya mashindano hayo. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema, tunafahamu mchezo huu utakuwa mgumu zaidi kwetu kulinganisha na michezo iliyopita mashindano haya msimu huu, kwa kuwa kule hesabu za kila timu ni kupata pointi tatu muhimu. Tunaheshimu ubora wa wapinzani wetu, ila hata sisi pia tumekuwa na kikosi bora na tunajiamini. Mafanikio ya kucheza fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita na kufuzu makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu yameongeza ari, na sasa tunataka kuhakikisha tunakwenda kucheza robo fainali ya mashindano haya. Tumesahau matokeo ya michezo iliyopita, tunaanza mapambano upya. Benchi la ufundi limefanyia kazi mapungufu yetu ili kuandika rekodi mpya. Kocha wa Medeama anaitaka rekodi. Licha ya ubora wa kikosi chake na nafasi ya kuanzia nyumbani, lakini kocha mkuu wa Medeama ameweka kuwa wanaiheshimu Yanga, lakini hesabu zao ni kuandika rekodi kwenye mashindano hayo. Akizungumzia mchezo wa leo, kocha huyo alisema, tunafahamu ubora wa Yanga na tunajua utakuwa mchezo rahisi. Tumewafuatilia na tunafahamu ni miongoni mwa timu bora sana kwa sasa, hivyo ni lazima tupambane licha ya kwamba tutakuwa nyumbani, lakini malengo yetu Ni kuandika rekodi muhimu katika mashindano haya licha ya kushiriki kwa mara ya kwanza.